Karibu sana mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu cha Tumshukuru Mungu. Tusikilize kwa pamoja neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 20 hadi aya ya 25. Yesu alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hatusemi tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Akawaambia wanafunzi wake, siku zitakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwana wa Adamu, msiione tena. Watawaambia, tazama kule, tazama huku. Msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate. Kwa kuwa kama vile umeme umulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake. Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Neno la Bwana. Mwinjili Luka anamweleza Yesu kama mwalimu, kama nabii anayefundisha juu ya ufalme wa Mungu. Na kwa kweli mada kuu ya mafundisho yote ya Yesu inahusu ufalme wa Mungu. Lengo kuu la miujiza yote aliyoifanya Yesu ni ufalme wa Mungu. Maisha yote aliyoyaishi Yesu yalilenga katika kuutangaza na kuusimika ufalme wa Mungu. Na ndio hapa sasa Mafarisayo ambao walikuwa ni watu wa dini na wapinzani wakubwa wa Yesu walijua vizuri Yesu anachofundisha na walikiona ni cha kweli, lakini kwa sababu hakuwa mmoja kati yao katika kundi lao na walimuona ni mwana mapinduzi kwa sababu anafundisha kama mtu mwenye mamlaka, daima walimpinga. Na ndio hapa sasa wanamuuliza swali waweze kuthibitisha ufahamu wake kwamba ufalme wa Mungu utakuja lini? Utakuja kujaje? Swali hilo ni swali ambalo sisi tunajiuliza siku zote pia, kwamba hivi Mungu atajifunua lini kwetu sisi tukamuona kama alivyo? Au kwa maneno mengine, hivi hatima ya maisha yetu sisi itakuwa lini? Kwa hivyo Yesu anawapa jibu linaloonyesha mtazamo wa kimungu katika mambo ya kimungu. Anasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza au kule au huku. Yesu anasema ufalme wa Mungu umo ndani yako. Maana yake nini? Kwamba sisi tumeumbwa na Mungu. Kuna mambo Mungu ametuwekea vizuri kabisa, kwa kutupa akili tunaweza kuyaelewa, kwa kutupa uwezo wa kuchagua, maana yake utashi, tunachagua. Lakini kuna mambo pia ambayo Mungu ametufumba. Kwa mfano, Mungu ametufumba, hatujui maisha yetu hapa duniani yataisha lini, kwamba tutakufa lini, kwamba tuna akili ya kujua kwamba lazima tutakufa, hiyo akili tunayo. Lakini mwanadamu amepewa utashi wa kuchagua afe vipi, katika hali ya neema ya Mungu au bila hali ya neema ya Mungu, afe akiwa anamwamini Mungu au afe akiwa hamwamini Mungu. Kwa hivyo Mungu ametunyima ufahamu wa kujua lini tutakufa, lakini kufa kifo cha aina gani Mungu ameweka mikononi mwetu. Ndio maana anasema ufalme wa Mungu upo ndani yako, kwamba kufa kifo chema maana yake kufa ukiwa unaamini katika kile ambacho Mungu amekufunulia. Unamwamini Mungu, unayo imani ya kweli, umeweka maisha yako katika mikono ya Mungu kama alivyofanya mwenyewe Yesu. Yesu anatufundisha juu ya kifo chema. Maneno yake ya mwisho pale msalabani alisema, "E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu." Maanake Yesu alichagua mwenyewe afe kifo gani? Afe kifo chema kwa kujiweka mikononi mwa Mungu Baba. Na ndivyo sisi ambavyo Yesu anatufundisha hapa. Ufalme wa Mungu upo ndani yetu. Manake Mungu katupa uwezo sisi wa kuamua kufa vema tukiwa katika hali ya neema ya Mungu au kufa vibaya tukiwa katika hali ya dhambi. Na hiyo ndiyo imani inapojionesha. Yesu Anatuona jinsi tunavyohangaika katika kutafuta ile amani moyoni mwetu kwa kusema tunaenda huku, tunaenda kule. Tukisikia huku kuna lile tunaenda. Tukisikia kuna kanisa lile tunakimbilia kule. Tukisikia kuna mhubiri huyu tunakimbilia kule. Kumbe Yesu anasema imani haipo hivyo. Imani tunatakiwa tumwamini Mungu, na Mungu daima anajifunua kwetu kwa namna anayotaka yeye mwenyewe. Sisi hatuwezi kumpangia Mungu. Bahati mbaya sisi tunataka imani yetu imfanye Mungu afanye tunachotaka sisi. Kumbe Mungu anafanya kile anachokitaka yeye. Na ndio maana ametuwekea hali halisi ya kuona kwamba yeye anayo nguvu ya kutufanya tuishi au kutoishi, kutuwekea lini tuondoke duniani au tuendelee kubaki. Ni Mungu mwenyewe. Hilo tu linatosha kujua kwamba kumbe hata katika maombi yetu daima tumuombe Mungu mapenzi yake yatimie, sio mapenzi yetu sisi. Ndugu zangu, kuishi maisha ya imani kunahitaji kweli ufahamu mkubwa na unyenyekevu mkubwa mbele ya Mungu. Na kwa kweli kumwamini Mungu, kuwa na imani ni unyenyekevu mkubwa, kutambua kwamba kumbe bila Mungu mimi si kitu. Sihitaji kumtafuta Mungu nje yangu mimi mwenyewe. Mungu yupo ndani yangu. Utawala wa Mungu, maana yake ufalme wa Mungu, nimwache Mungu anitawale. Niweke roho yangu mikononi mwa Mungu aliyeniumba, kwa sababu mikono ya Mungu iliniumba ndio mikono salama napoweza mimi kubaki. Lakini nisihangaike kutafuta usalama mwingine nje ya Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.